Asante kwa kuichagua BMTV Tanzania na nikualike kwa heshima na taadhima tuyajadili yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo, na kubwa ni kuhusiana na mchezo wa kesho, mbungi ya klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na shauku kubwa na wapenzi wa soka inawezekana kote barani Afrika. Na Simba anashuka dimbani akiwa na kumbukumbu ya kichapo cha magoli 5-0 dhidi ya AS Vita, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Swali ni je, hali ya mambo itakuwaje hapo kesho dhidi ya Al Ahly? Ni Simba ama Al Ahly? Swali ambalo pengine watu wengi wanajiuliza, lakini jibu lake ni kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na tufanye uwezekano wa kuzungumza na wadau mbalimbali wa michezo namna gani ambavyo wanautazama mchezo huo wa kesho, lakini kabla ya yote tujaribu kukumbusha kile ambacho alikuzungumza mmoja miongoni mwa wadau wa masuala ya michezo, ni mwandishi wa habari za michezo anaitwa Maulid Kitenge. Tulipata nafasi kuzungumza naye awali kabisa, ni siku mbili tatu ambazo zimepita, na akazungumza kuhusiana na namna ambavyo anautazama mchezo huo wa kesho, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tahadhari ambayo alitoa kwa vijana wa Simba. Unafahamu Waarabu ni watu wa fitna, na kama Simba watakwenda kichwa kichwa bila tahadhari yoyote, maana yake ni kwamba wanaweza kujikuta wanaangukia pua na ikaweza kuwaathiri. Lakini Maulid Kitenge akatukumbusha kuhusiana na tahadhari ambayo Simba inabidi waichukue. Kwa hiyo tukumbushe kwanza kile ambacho alizungumza kwanza Maulid Kitenge, na baadaye tufanye uwezekano wa kuzungumza na moja kati ya wachambuzi wa masuala ya michezo Tanzania anaitwa Mwalimu Kashasha, na hiyo ni baadaye, mara baada ya kumsikiliza Maulid Kitenge kwenye kile ambacho amekizungumza siku chache ambazo zimepita na BMTV Tanzania kuhusiana na tahadhari ambayo ametoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu hapa Maulid Kitenge.
Ni mechi ngumu Ahly, hasa wanapocheza nyumbani. Mimi najua mimi nishakuwa Misri pale, nishaona yani vurugu zao, na ni mechi ambayo wanacheza usiku, yani watawasumbua, watawashia tochi zile za kusumbua kipa golini. Yani ni mechi ambayo Simba waende kwa tahadhari sana, vinginevyo wakienda kwa uoga, wakienda kichwa kichwa, wanaweza wakapata msiba mkubwa. Lakini waende kwa tahadhari, waweke watu, mikakati iandaliwe, timu itangulie. Naamini kusema kweli wanaweza kwenda kupambana, wanaweza kwenda kupambana.
Anaitwa Maulid Kitenge, ni mdau wa michezo Tanzania na ni mwandishi wa habari za michezo. Ametoa tahadhari yake kwa Simba namna gani ambavyo inabidi waingie kwenye mchezo huo wa kesho ili mambo yaweze kuwa mazuri na pengine Simba watoke na alama tatu muhimu ambazo zitawafanya wawe katika mazingira mazuri kwenye kundi lao, wakiwa tayari wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya AS Vita, na mchezo wa kwanza utakumbuka walishinda goli 3-0 uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya AS Saoura. Wakati huu tufanye uwezekano wa kuzungumza na Mwalimu Kashasha, mmoja miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kandanda, labda ana utazamaji mchezo huo. Mwalimu Kashasha, kama unanipata kwenye line, mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kesho, klabu bingwa barani Afrika, una uzungumzaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mchezo wa kesho Simba na Al Ahly natarajia utakuwa ni mgumu sana. Ni mgumu kwa sababu kama tatu hivi. Sababu ya kwanza ni kwamba Al Ahly wako kwao na ni miongoni mwa timu bora na kongwe kwenye mashindano barani Afrika, lakini ni bingwa wa kihistoria. Pamoja na kwamba hapa miaka ya karibuni kutokana na migogoro ya kisiasa kidogo Misri ilitoka kwenye mstari wa soka la ushindani, lakini wamerudi kama walivyo, la kwanza.
Naam.
Lakini la pili ni kwamba kwenye kundi D imeonekana kama timu ziko vizuri kwenye matumizi ya uwanja wa nyumbani, home ground advantage. Tunaona Saoura alikuja Dar es Salaam kapigwa 3 na Simba. Vita Club alikwenda Al Ahly kapigwa 2. Vita akaenda kucheza na ile Saoura kule Algeria wakadraw, lakini baada ya Vita Al Ahly kutumia nguvu kubwa kwa sababu ilikuwa wamelala ni Chile na mpira ulikuwa mwingi sana je Saoura aliocheza siku ile. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni mentality ambayo kama imejengeka, lakini ni kama culture hivi. Kwa hiyo ile formula ya mtu kucheza nyumbani ni kama vile inafanya kazi sawa sawa. Lakini la tatu, hali kama walivyo kutoka kwenye ukanda wa kaskazini, kwa maana nchi za Kiarabu, ni watu ambao miaka yote, pamoja kwamba tumekuwa tukibahatisha kuwafunga kwenye club level na kwenye national team, lakini mara nyingi by asilimia au kwa asilimia wamekuwa ni wazuri zaidi kuliko timu zetu, kwa sababu wana kitu kinaitwa football culture, wana utamaduni fulani, ka aina fulani ya uchezaji wa mpira. Kuna style ya Waarabu, tunawajua wanakimbia, ni watu wanaocheza pasi fupi fupi, lakini ni watu ambao ni wazuri mno kwenye eneo lao la mwisho. Wana uwezo wa kucheza kwa kujilinda na wakacheza kwa kushtukiza, tunaita quick break, ama wakacheza kwa kushambulia mfululizo, lakini kwa dakika 5, 10, 15 mpaka 20.
Maana ya kurecover na kwenye eneo lao, kwa sababu ni wazuri sana kwenye kupossess mpira. Kwa hiyo Simba anatakiwa kuwa mwangalifu sana, acheze kwa tahadhari. Japo mambo yanaendelea kwenye mitandao, kwenye magazeti, oh, Al Ahly wameonekana kidogo wamepigwa na butwa, wanahangaika, wachezaji wao tegemeo wamepata matatizo, wana injury. Hayo hizo ni propaganda za football. Simba sio akakubali kuingia kwenye mtego wa kuamini kwamba wale mabwana wana matatizo hayo. Inawezekana ni mbinu ya kuiondoa mchezoni Simba, lakini kuifanya relax ili waweze kucheza wao kwa nguvu na wajikute wao wapo nyuma, kwa sababu tayari wakutakuwa wanaamini Al Ahly sio nzuri kivile.
Na mwalimu, Simba anaingia dimbani kesho akiwa na kumbukumbu ya kichapo cha magoli 5-0 katika mchezo uliopita dhidi ya AS Vita. Pengine hii haiwezi kuathiri kisaikolojia.
Mara nyingi itategemea na namna jinsi benchi la ufundi walivyochukulia matokeo yale, lakini pia kuna kitu tunaita pre-game routine, kwa maana ya session kabla ya kuanza mchezo huo au kuingia kwenye mechi hiyo. Inaweza ikawa ni masaa 12 au masaa 24 kabla ya mechi, kuzungumzia mengi yanayohusiana na mchezo ule, lakini ukidili na mchezaji mmoja mmoja kwa namna jinsi unavyomfahamu, ili kustabilize uwezo wake wa matumizi ya ubongo, lakini pia kumpa ujasiri wa kupambana na hali yoyote ile atakayokutana nayo kiwanjani na kusahau yale mengi ambayo ishapita.
Naam.
Tunaita mental toughness. Kwa hiyo kama Simba, najua kwa level ya Simba, kwa level ya mwalimu aliyekuwa naye, na hakika hayo yatakuwa amefanyika kwa weledi wa kutosha, lakini ukizingatia pia na historia ya soka la Egypt dhidi ya soka la Tanzania au ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo na hakika kisaikolojia wametoka AS Vita muda mrefu, kwa hiyo kwa muda uliopita watakuwa wamesahau, wamekuja wamecheza mechi hapa ya SportPesa, kwa hiyo na hakika wamerecover mentally, psychologically, kwa hiyo watakuwa na focus kwenye mchezo na Al Ahly. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni tatizo, sababu ni muda mrefu umepita. Wangekuwa wametoka Kongo wakienda moja kwa moja, hiyo ingekuwa shida, lakini bado hawapashwi kusahau moja kwa moja. Kwa upande wa pili itakuwa ni silaha hiyo kwa upande wa Al Ahly, kwa kuamini kwamba kama Simba aliruhusu kupigwa goli 5, ni timu pekee ambayo imeongoza kwenye kundi lao kwa kupigwa magoli mengi kwenye mechi moja, basi inaweza ikawasumbua, kwa sababu Al Ahly watakuwa wanajua hilo. Kwa hiyo watakuja upande mmoja wakifikiri kwamba hii timu kuna mahali ni dhaifu, kama sio timu nzima basi idara ya ulinzi ina mapungufu, kama sio idara ya ulinzi basi idara ya kiungo ina mapungufu, kama sio idara ya kiungo basi inawezekana washambuliaji wakishambulia warudi kukaba, ama timu haikaji pamoja. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo kiufundi, lakini kwa ujumla kama psychologically wamestabilize, wako vizuri, nina imani wanaweza kacheza mechi ya kesho wakiwa fresh, wakiwa wanajaribu kupambana na Waarabu kwa kuheshimu uwezo na nguvu kubwa waliokuwa nayo Waarabu kwenye soka la Afrika.
Na mwisho mwalimu, nafasi ya Simba kesho iko wapi kwenye mbungi hiyo dhidi ya vijana hawa Al Ahly? Unaipa nafasi gani Simba pengine kutokana na alama tatu muhimu?
Nafasi ya Simba ya kesho, sitaki kusema wanaweza wakashinda ama wakashindwa, isipokuwa wanahitaji kucheza kwa tahadhari kubwa. Nimeanza mwanzoni kwenye introduction kwamba kwenye kundi hili kumekuwa na style fulani, kumekuwa na trend ya matokeo ambayo imeonyesha kwamba kila timu inapocheza nyumbani inaonekana kuimarika na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kama hiyo ita apply kwenye mechi hii, inawezekana wakawa bora zaidi Waarabu kwa sababu hiyo, kutokana na jinsi raundi ya kwanza ilivyokuwa kwa timu zote nyumbani, timu zote zimeperform vizuri. Kwa hiyo lazima wawe na tahadhari kubwa kwa sababu hiyo, otherwise wanaweza kujikuta wanafanya vibaya kwa aidha kujilinda zaidi kuliko kushambulia, ama wakijiachia sana, nao inawezekana tatizo vile vile. Kwa lazima cheze kwa tahadhari, mwalimu ahakikishe kwamba ana balance team, kwa maana idara zote zinafanya kazi kwa kiwango kile kile, rate ya idara iwe sawasawa, pamoja na uwezo wa mchezaji mmoja kiutendaji ulingane na mwenzake. Itokee mtu mmoja afanye zaidi kuliko mwenzake, inaweza ikawa ni shida.
Naam, nikushukuru sana Mwalimu Kashasha.
Asante sana, kazi njema.
Ni mmoja miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kandanda Tanzania, anaitwa Mwalimu Kashasha, amezungumza kuhusiana na tathmini yake namna gani ambavyo anautazama mchezo huo wa kesho Simba dhidi ya Al Ahly. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Riziki Lupatu, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingine kadha wa kadha ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinapatikana kupitia BMTV Tanzania. Tuko pia kwenye social networks, mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko ni kupitia BMTV Tanzania. Mimi ni Riziki Lupatu na hizi picha za HD nyuma ya kamera yuko jamaa anaitwa Innocent Agustino. Tukutane tena siku nyingine.